Wiki iliyopita tulianza kuongelea kuhusu mtazamo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikwambia kichwa cha somo kinaitwa mtazamo wangu kuinuliwa kwangu. Nikwambia mtazamo wako una mchango mkubwa kama sio wote wa sehemu uliopo sasa. Kiwango ulichopo sasa, namna ulivyo sasa ina uhusiano na mtazamo wako ulionao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na nilikwambia mtazamo isiyo sahihi ndio mojawapo ya sababu watu wengi kutokuwa na matokeo sahihi au kutimilika katika maisha yao. Kwa hiyo katika neno la Mungu nilianza kuonyesha mifano kadha wa kadha ya watu ambao walikuwa na mitazamo fulani na namna ambavyo Bwana au neno la Mungu linatuonyesha vile walivyokuwa ili tujifunze. Tulimwangalia Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini pia tukamwangalia mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Na mtu wa mwisho kama unakumbuka tulimwangalia alikuwa anaitwa nani? Inaonekana wote hatukuwepo Jumapili iliyopita. Mtu wa mwisho alikuwa anaitwa nani? Hakuwa anaitwa Esther. Alikuwa anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa mwisho, hebu muulize jirani yako alikuwa anaitwa nani? Maana majibu yameshatoka mawili hapa. Esther, Mordekai. La. Inabidi tuwe na weekly test. Mtihani wa wiki. Mtu wa tatu alikuwa anaitwa nani? Sema Haman.
Haman.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tulimwangalia Haman. Sema anatoka kitabu cha nani? Cha Esther.
Esther.
Na mtu ambaye alikuwa anasumbuana naye alikuwa anaitwa nani?
Mordekai.
Mordekai. Kumbe hata hamjasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unakumbuka nilikwambia kitu kidogo tu kilipelekea anguko la Hamani. Kwa sababu ugomvi wa Hamani na Mordekai ni kwa sababu tu Mordekai hakuinama Hamani alipofanyeje? Alipopita. Biblia inasema Hamani akachukia sana kwa sababu alikuwa amewekwa juu ya nchi, alikuwa ni waziri mkuu. Kile kitendo kikamkereketa sana. Akasema, yani huyu inzi huyu kumuua peke yake itakuwa ni matumizi mabaya ya nguvu zangu. Akasema nitaua inzi wenzie wote. Maana yake akasema nitaua hadi kabila lake lote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mtu anayehusiana naye. Lakini kitu ambacho hakujua ya kwamba Mordekai pamoja na muonekano aliokuwa nao, vile na nafasi aliyokuwa nayo, lakini ndiye alikuwa mlezi au baba mlezi wa Malkia Esther. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia hakujua ya kwamba lile kabila analotoka Mordekai ndilo kabila la Malkia. Kwa hiyo mwisho wa siku tatizo dogo lilikuja likasababisha anguko kubwa. Biblia inasema yeye na familia yake wote waliuawa kwa sababu tu ya kutengeneza sheria ya kutaka kuwaharibu Wayahudi, huku Malkia akiwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo nikakwambia kuhusu mtazamo sahihi. Hebu sema mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Mwangalie jirani yako tena, mwambie mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Unajua mtazamo ni nini? Kwa sababu tunaweza tukawa tunasema mtazamo ila tusielewe mtazamo hasa ni nini. Na nilikuwa nimeandaa hapa tafsiri nzuri ya maana ya mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo ni kule kutenda kwa namna iliyoamliwa na mchakato wa kiakili wa hisia zetu, imani au kufikiri kwetu. Naona kuna watu wanasubiria nirudie, na Mungu awabariki kwa leo sitarudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeelewa? Mtazamo ni kule kutenda kwa namna iliyoamliwa kwa mchakato wa kiakili.
Kwa hiyo kuna mchakato fulani unafanyika katika akili yako wa hisia zako. Kwa hilo jambo linaweza likawa linahusiana na hisia zako, hilo jambo linaweza likawa linahusiana na imani yako, vile unavyoamini. Lakini pia hilo jambo linaweza likahusiana na kufikiri kwako, namna unavyofikiri. Kwa kule kutenda kunakotokana na mchakato wa kiakili wa hisia zetu, imani zetu au kufikiri kwetu kunaleta mtazamo wa aina fulani. Kwa hiyo mtazamo hauibuki tu ndani ya mtu, ila ni mchakato wa kiakili. Hebu sema tena, mchakato wa kiakili.
Mchakato wa kiakili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwangalie jirani yako tena, mwambie akili yako inachakata nini?
Akili yako inachakata nini?
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mchakato unaweza ukakuweka sehemu sahihi au sehemu isiyo sahihi.
Haleluya.
Na mwisho wa siku tutaangalia namna gani ya kuweza kuweka mchakato wa kiakili wetu uwe vizuri, uweka mtazamo wetu vizuri, namna gani tunaweza tukapalilia mtazamo sahihi ndani yetu.
Yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuonyesha mifano mitatu, nataka tuangalie mfano mwingine tena ambapo tutajifunza vitu vingi kuhusiana na mtazamo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tuone kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 32 mstari ule wa 9 mpaka wa 13.
Haleluya.
Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 32 mstari ule wa 9. Tunaanzia mstari ule wa 9. Kutoka sura ile ya 32 tunaanzia mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, tena Bwana
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa na kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao wairithi milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Misri na kiongozi wao ni nani?
Haleluya. Musa.
Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa wanaelekea Kanaani. Lakini Musa alikuwa na ratiba fulani wakati fulani kadha wa kadha. Na mojawapo ya ratiba ilikuwa ni wakati huu alienda katika mlima kukutana na Mungu, akakaa huku siku 40. Sema siku 40.
Siku 40.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa akakaa huko siku 40. Wana wa Israeli wakaingiwa na wasiwasi, wakasema hapa tunayemsubiria hatuna uhakika anaishi au amekufa. Hatujui nini kimempata, hajatuma hata njiwa kutuambia nini kinaendelea huko. Kwa hiyo wakamfuata Haruni ambaye alikuwa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakamwambia tutengenezee miungu ambayo hiyo tutaiabudu na tutasema ya kwamba hii ndiyo imetutoa Misri, kwa sababu hatujui ni kitu gani kimempata Musa huko aliko. Unafuatilia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa wana wa Israeli wakafanya hivyo, na Haruni kwa sababu ya kuwahofia watu akatengeneza ndama. Akatengeneza ndama, wakamweka tayari, wakaanza kufanya ibada. Sikiliza, hawa ndio watu ambao Mungu alikausha bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio watu ambao Mungu amekuwa akiwalisha mana.
Haleluya.
Kwa hiyo sijui kwa nini wakafikiria kwamba Musa atakuwa amekufa kule mlimani. Kwa Musa akiwa anashuka mlimani, Mungu akamwambia Musa, tukubaliane jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia kwamba huko chini wana wa Israeli wameniasi.
Sasa niruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema niache nimimine hasira yangu juu yao, niwaangamize wote kabisa. Kwa sababu wote walianza kuabudu na kushangilia ile ndama kana kwamba ndio Mungu aliwatoa Misri. Kwa Mungu anawaambia niruhusu niwaue wote, niwaangamize wote, alafu nitakufanya wewe kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen. Amen.
Mungu huyo anaongea. Anamwambia nataka niharibu hao wote, niue hao wote, alafu nikufanye wewe kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini tunajifunza mtazamo. Angalia mwitikio wa Musa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa saizi tunajifunza mtu anayeitwa nani?
Haleluya.
Musa. Hebu sema Musa.
Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaitwa nani? Musa.
Musa.
Kwa hiyo tunaangalia sasa mtazamo wa Musa juu ya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema Musa, mstari wa 11, Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na mkono wenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa nini Wamisri kusema amewatoa na kuwatenda maovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Anamwambia geuka katika hasira yako kali, ukagaili uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu fikiria, Musa amepewa ahadi kubwa sana ya kwamba sasa badala ya kuwa ni taifa la Israeli itaitwa taifa la Musa. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwamba Mungu awaangamize wote hao, alafu ampe yeye na uzao wake, yeye na watoto wake kuwa ndio taifa la Mungu. Lakini Musa haangalii hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatafuti faida zake yeye mwenyewe. Haangalii kwamba sasa ndio wakati wa mimi kutengeneza jina. Anamwambia Mungu, hapana, haitakiwi iwe hivyo. Wewe ndio uliowatoa watu kwa uwezo mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anambia wewe ndio Mungu uliyemwapia Ibrahimu ya kwamba uzao wake utairithi nchi. Anambia geuka katika uovu ulionao juu ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio hivyo tu. Twende mstari ya mbele, utaona namna au jinsi gani Musa alivyokuwa tayari kwa ajili ya hawa watu. Kutoka 32 mstari ule wa 31. Kutoka 32 mstari ule wa 31. Kutoka 32:31 anasema Musa akarejea kwa Bwana.
Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo siku
Amen. Hadi hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Musa bado anaendelea kuomba. Anasema hivi, Mungu uwasamehe hawa watu. Kama hutowasamehe basi nifute mimi katika kitabu cha uzima. Nifute mimi katika kumbukumbu ulizoziandika. Maana alikuwa tayari yeye kuangamia, yeye kufutika, ili wale watu Mungu awasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwitikio wako ni upi pale ambapo kupata kwako fursa kutasababisha mtu mwingine apoteze?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuseme upo kazini. Naambia Bwana, ukikubali wewe utachukua nafasi hii. Na huyu hapa tunamuondoa. Ndivyo alivyoambiwa Musa, ambia niruhusu niangamize hawa wote ili nikuweke wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, Mungu anafahamu moyo wa Musa.
Haleluya.
Sikiza, Mungu anapokuuliza swali sio kwamba hajui jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anafahamu Musa, alishasema kwamba Musa ndio mtu mpole kuliko wote katika ulimwengu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa alielewa namna ya Musa, lakini haya mambo yaliandikwa ili sisi tujifunze.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Moyo aliokuwa nao Musa, mtazamo aliokuwa nao Musa, ya kwamba akakubali kujiweka yeye katika hatia ili hawa watu wawe salama.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Yohana anasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema,
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Naomba usome kwa herufi kubwa. Anasema
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Sema imenipasa na mimi.
Imenipasa na mimi.
Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie imenipasa na mimi kuutoa uhai wangu kwa ajili yako.
Imenipasa na mimi kuutoa uhai wangu Kwa ajili yako.
Imenipasa na mimi kuwa tayari kupoteza ili wewe upate.
Imenipasa na mimi kuwa tayari kupoteza Ili wewe upate.
Sikiliza, na Biblia inasema hivi, kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Na juu yake pale inasema kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni nini?
Ni bora kuliko nafsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa ni nini?
Ni bora
Ni bora
kuliko nafsi yake.
Manake ni mtazamo wa tofauti mtu anatakiwa kuwa nao. Mtazamo wa Kristo. Sema nina nia ya Kristo ndani yangu.
Nina nia ya Kristo ndani yangu.
Sitafuti mambo yangu.
Sitafuti mambo yangu.
Oh, sema tena sitafuti mambo yangu.
Sitafuti mambo yangu.
Sema tena sitafuti mambo yangu.
Sitafuti mambo yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri?
Haleluya.
Kama unaona ufurahii ndo ujue dawa nzuri. Neno la Mungu linakutibu vizuri.
Haleluya.
Kwa Musa akasema niko tayari mimi unifute katika kitabu ulichokiandika. Unajua zamani tulikuwa tunasema unifute jina langu katika kitabu cha mauti, uniandike kitabu cha nini?
Cha uzima.
Cha uzima. Sasa Musa anasema unifute mule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema upole wenu ujulikane na nani? Na watu wote, sio na Mungu. Anasema upole wenu ujulikane na nani? Na watu wote. Hebu sema na watu wote.
Na watu wote.
Sasa Mungu anajua mimi ni mpole. Watu wote wajue wewe ni mtu wa aina gani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Walionuna Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunaofurahia Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Glory to God. Na mtu akasema ujulikane na Mungu. Hapana, sio Mungu. Na watu wote. Kwa hiyo tunaona wiki iliyopita nilikwambia jinsi ambavyo Mungu alimsifia Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alivyomsifia Yohana.
Haleluya.
Akasema kati ya watu waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kama yeye. Na nikakuonyesha jinsi ambavyo mtazamo alikuwa nao.
Na Mungu huyo anasema hakuna mtu mpole. In fact, neno mpole linatajwa kwa mara ya kwanza anapotajwa Musa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Tuende kitabu cha Hesabu nikuonyeshe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12 mstari ule wa 3. Hesabu 12 mstari ule wa 3. Hesabu 12 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, basi huyo mtu,
Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
umesikia? Musa alikuwa nini?
Mpole sana
Mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nilifundisha kuhusu upole.
Haleluya.
Unajua ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kitu ambacho kiko ndani yako.
Haleluya.
Unatakiwa tu ujizoeze. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unatakiwa ujizoeze kuwa mpole. Ujizoeze kuwa na utulivu ndani yako katika maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka tumwangalie mtu mwingine, mtazamo wa mtu mwingine. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 25 mstari ule wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 25 mstari ule wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 25 mstari ule wa kwanza. Na neno la Mungu linasema Amazia alikuwa na umri
Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu.
Mstari wa pili.
Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala badala ya baba yake. Lakini Biblia inasema alifanya yaliyo adili. Hebu sema yaliyo adili.
Yaliyo adili.
Maana mambo sahihi, mambo mema. Alifanya mambo ambayo anapaswa kufanya. Lakini Biblia inaandika alifanya mambo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu.
mkamilifu.
Hebu sema si kwa moyo mkamilifu.
Si kwa moyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana kulikuwa kuna shida katika yale anayoyafanya. Shida sio katika namna anayoyafanya yale anayoyafanya. Ndani yake kulikuwa tofauti na nje anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu moja kwa moja aliangalia moyo wake, aliangalia mtazamo wake, aliangalia wazo lake.
Haleluya.
Hakuishia tu kuangalia nini amefanya, hakuishia tu kuangalia mambo ya nje aliyofanya, lakini aliangalia moja kwa moja kwa nini anafanya vile anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako huwezi ukamwigizia Mungu.
Huwezi ukamwigizia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana yake alifanya vitu vizuri, lakini ndani kulikuwa kuna shida. Ndani hakukuwa salama. Moyo wake ulikuwa sio mkamilifu mbele za Mungu. Kuna namna ulikuwa unatafuta mambo yake mwenyewe. Kuna namna ulikuwa unatafuta vitu visivyo vya Mungu, japokuwa kwa nje yale aliyoyafanya yalionekana ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema alifanya mambo adili. Mambo adili. Mambo adili yalikuwa yapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukafanya hata sasa, unaweza ukafanya vitu katika nyumba ya Mungu, lakini kwa namna ambayo unayoyafanya ikapelekea kile unachokifanya kisiwe na maana mbele za Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema alifanya, unajua ni jambo la kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alifanya mambo adili. Inawezekana mbele za watu alikuwa anasifiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mbele za watu, watu waliona mtu ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za watu waliona yes. Lakini Mungu wakati anaangalia aliona hapana. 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 Huyu sio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Yesu anasema sitawajua wa baadhi ya watu siku hiyo?
Hallelujah.
Japokuwa walifanya vitu ambavyo vinafanana na Yesu, kwa sababu mioyo yao haikuwa kwake. Anasema siwajui nyinyi, ondokeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndicho kilichotokea kwa Amazia. Alifanya mambo mema, alifanya vitu vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili 13 mstari ule wa 5 anasema jijaribuni wenyewe.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika nini?
Wenyewe imani.
Imani. Anasema jithibitisheni. Unajua neno jijaribuni maana yake mjipime. Mimi mwenyewe naweza nikapima mitazamo yangu ndani ya nyumba ya Mungu, mitazamo yangu kulingana na neno la Mungu, kwa sababu napofanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe, ninajiweka katika namna nzuri ya kuwa na Mungu kwa moyo wangu wote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo unajiuliza, unaweza ukajiuliza mtazamo wako umekaa namna gani? Nina mtazamo gani kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nina mtazamo gani kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu?
Hallelujah.
Mtu mwingine anaweza anakuja kanisani anasema, mimi naenda tu bwana. Naenda tu kuzugazuga, naenda tu ku. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu yupo kanisani lakini ndani yake ana mtazamo, pale kuna jambo fulani nafuatilia, ndio maana naenda naonekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mtazamo unaweza ukawa ndani ya mtu.
Hallelujah.
Mwingine anasema mimi naenda tu, mimi napiga muziki, napenda muziki. Na naenda tu. Una mtazamo gani? Bwana Yesu asifiwe. Una mtazamo gani juu ya maelekezo yanayotolewa kanisani?
Hallelujah.
Kwamba unaposikia kwamba tuna hiki na hiki tunatakiwa tufanye, au tuna jambo hili na hili, ndani yako kuna nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu asifiwe.
Au kuna ukaidi unaendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Je, wewe ni mlalamikaji? Wewe ni mnunikaji? Unajua Daudi aliomba jambo fulani. Unaona alimuelewa Mungu sana. Hata na ukiona anavyomfundisha mwanae Suleiman, unaona huyu mtu alimuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yake tu anasema, Mungu nichunguze ujue moyo wangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema ujaribu uyajue nini mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana hakutaka kwa namna yoyote ile, alielewa huyu Mungu haishi tu kuangalia katika yale ninayoyafanya, ila anaangalia ni kwa namna gani ninafanya, kwa msukumo gani ninafanya, ninapofanya ninakuwa na mawazo gani. Anasema mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate nini?
Kibali mbele sana.
Kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata unajua unaweza ukawa unatoa kwa Mungu lakini si kwa mtazamo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwangalie jirani yako, mwambie mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimetaja kutoa, ni kuonyesha mstari nilikuwa na tafakari asubuhi hii ya leo kabla sijaja hapa.
Haleluya.
Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 29 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 29 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 29 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, ndipo hao watu
Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umesikia hapo vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawa watu walifurahi kwa sababu gani?
Wamemtolea Bwana kwa moyo mkamilifu.
Hatujasoma vizuri, naomba turudie tena. Anasema ndipo wale watu, ndipo hao watu.
Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe.
Sikiliza. Anasema furaha yao ilikuwa wametoa kwa nini? Kwa hiari yao wenyewe.
Hiari yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi na akafurahi kwa furaha kuu.
Kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawa watu walifurahi. Kumbuka katika Wakorinto Biblia inasema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Anayetoa sio kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anayetoa kwa nini? Kwa hiari.
Kwa moyo.
Kwa mfano mtu mwingine anaweza kusema, wametuambia tutoe, tutoe, ngoja tutoe tu sasa bwana, mimi wananikela kweli. Anaenda anafanyaje? Anatoa. Unajua hatapokea baraka ya kile alichokitoa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawezi kupokea. Ni kama wewe mtu anakuja kwako anakuambia, wewe maskini wewe, chukua hiki kitakufaa, kitakuhitaji. Wewe utampenda mtu anayekupa hivyo kitu? Anambia wewe mlala hoi njoo. Wewe una dhiki sana, chukua 2000 itakusaidia. Ndivyo watu wengine wanavotoaga kwa Mungu. Anamsimanga au anasimanga ile namna, alafu anaenda anatoa, anapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Daudi akamwambia Suleiman, Mungu huyu anasema umtumikie kwa nia ya kumkubali.
Kubali.
Bwana Yesu asifiwe. Moja wapo ya mistari naipenda sana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Haleluya.
Twende tena, turudi nyuma tu kidogo pale sura ile 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari ule wa 9. Anasema, nawe Suleiman mwanangu.
Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mjue Mungu. Mwambie jirani yako mjue Mungu.
Mjue Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikiza, kwa mfano unaposema utoe katika nyumba ya Mungu, sio kwamba Mungu ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio kwamba Mungu ana uhitaji, ila ni namna ambayo ameitaka kwako ili aweze kufanya kitu kwako.
Haleluya.
Kwa anasema mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Yaani moyo wako uwe katika kile unachokifanya. Kwa mfano uko hapa, si neno la Mungu linahubiriwa, unaweza ukawa unawaza maharage yaliyoko nyumbani. Maana yake uko hapa kimwili, lakini moyo wako ufanyeje? Hauko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa unaweza ukawa unatoa, lakini moyo wako haupo katika kile unachokitoa. Mungu aipokee hiyo sadaka.
Anasema mjue Mungu wa nani?
Wa baba yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo, yani anaangalia mioyo, anatafuta mioyo na kutambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta nawe ataonekana kwako, ukimwacha atakutupa milele.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kwa moyo wangu wote ninakutaka Mungu wangu.
Kwa moyo wangu wote Ninakutaka Mungu wangu.
Kwa moyo wangu wote nitaishi kwa ajili yako.
Kwa moyo wangu wote nitaishi kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa hivyo ndani yako, sio tu katika kufanya namna fulani, ila ndani yako. Na nimekuonyesha hapa mstari kwamba watu walitoa, na walikuwa wanatoa kwa ajili ya hekalu la Bwana. Walitoa ndani yao wakiwa na furaha, kwa sababu wametoa kwa hiari yao wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hawakutoa kwa sababu waliambiwa watoe, walitaka kutoa. Kanisa la Makedonia, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pamoja walikuwa na wingi wa dhiki na umaskini, lakini walitoa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tena walikuwa na bidii katika kutoa. Ndivyo ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana uonaje hatutangazi sana kwamba toa toa toa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatukupigia hata simu kwamba kwa sababu tunataka utoe, kwa sababu ukiwa unataka kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Utoe kwa hiari yako, umjue huyu Mungu. Sema nimjue huyu Mungu.
Nimjue huyu Mungu.
Sema tena nimjue huyu Mungu.
Nimjue huyu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa yale ninayoyafanya kwa ajili ya Bwana, huduma yangu mbele za Mungu naifanya kwa mtazamo gani? Naifanya kwa moyo gani? Ninatafuta ya kwangu? Ninatafuta mashindano? Ninatafuta kuonekana? Ni nini ninachokitaka hasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili Mungu aweze kunikubali, lazima kutokea ndani yangu mimi niwe na namna sahihi ya kumtaka yeye.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema niwe na namna sahihi, mtazamo sahihi.
Niwe na namna sahihi, mtazamo sahihi.
Anasema mjue Mungu wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mjue Mungu wa baba yako. Mwelewe huyu Mungu wetu. Mwelewe huyu Mungu wetu. Huyu Mungu ndiye aliyemwangalia yule mjane. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaendelea kuleta mawazo yenyewe.
Hallelujah.
Unajua Yesu akakaa akatazama akaona wajane watu wanatoa sadaka wengi. Alafu akamwona mjane amepeleka senti 2. Bwana Yesu asifiwe. Akasema katika wote waliotoa huyu amefanyaje? Ametoa kuliko wote. Mafarisayo wakahuzunika, watu wengine wakakwazika. Anaongea nini? Mungu anaangalia ndani yake. Anasema katika vichache alivyo navyo ametoa zaidi ya nusu. Wengine wametoa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye ile ya ziada ndio amempa Mungu. Kwenye ule muda wa ziada ndio anasema tutamtumikia Mungu. Kwenye wakati pale wako hoi kabisa ndio tutamtumikia Mungu. Moyo wake haupo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu ametafuta ya ziada amempa Mungu. Na Mungu naye atakupa ya ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Sikiza, huwezi ukamrubuni Mungu. Anasema ukimtafuta ataonekana. Ukimwacha atakutupa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Naomba utabasamu, mwambie jirani yako ukuu wa Bwana unatawala.
Ukuu wa Bwana unatawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wengine hamjatabasamu kabisa, naomba tutabasamu. Moyo uliochangamka ni dawa. Kama jirani yako hajatabasamu, mwambie mtikise. Moyo uliochangamka ni dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaangalia mfano wa mwisho kwa leo. Utukufu wa Bwana ni mwingi mahali hapo. Tunaenda katika kile kitabu cha Hesabu tena. Leo tuna solve hesabu za kutosha.
Hesabu sura ile ya 12, tunaanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Hesabu sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, kisha Miriam na Haruni
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi alikuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa mkamnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko hapa watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Musa yuko na Haruni na Miriam. Ukisoma Biblia utaelewa ya kwamba Miriam ni dada mkubwa wa Musa na Haruni ni kaka yake mkubwa wa Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mdogo kwa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. In fact tunaweza kusema alikuwa ndio mtoto wa mwisho.
Haleluya.
Sawa? Lakini pia Musa alikuwa ni mtu wa Mungu, ni nabii. Lakini Haruni kaka yake alikuwa kuhani. Hebu sema kuhani.
Kuhani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na Mariam alikuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mariam alikuwa ni nani? Ni nabii.
Nabii.
Miriam alikuwa ni nabii. Kwa hiyo unajua Mungu alisema na Musa akiwaambia wana wa Israeli wasioe mtu yoyote katika nini? Nje ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wasioe mtu wa mataifa. Wanatakiwa waoane wana wa Israeli kwa Waisraeli. Lakini yeye alipokimbia Misri, akaenda huko akachukua mke Mkushi. Hebu sema Mkushi.
Mkushi.
Maana yake hakuwa Mwisraeli. Kwa hiyo mada ikapatikana. Hebu sema mada ikapatikana.
Mada ikapatikana.
Wale wataalamu wa kuongea mambo ya watu, Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona lugha zinazoongelewa hapo ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema hivi Mungu huyu alinena na Musa tu? Eti niambie Haruni. Mpaka atuletea huyu ili jamaa alikushi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nakumbuka wiki iliyopita nilikwambia walikuwa wanamuona Musa ni mwenzao, lakini hawakujua namna gani ana uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hawakujua kina chake cha Mungu. Kwa sababu ni ndugu yao, wakaanza kuongea tu, wanagonga. Yaani unajua Mkushi maana yake alikuwa ni mtu wa Afrika. Kwa hiyo alikuwa ni mweusi. Inawezekana angalia ngozi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mawifi hao. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sasa Walipozidi sana ikabidi Mungu ndio ajibu. Maana akikumbuka Musa alikuwa ni mtu mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Musa ndio alikuwa nini? Mtu mpole.
Mpole.
Kwa hiyo inawezekana hata kujibu hakuweza kujibu. Inawezekana walishazoea kufanya hivyo. Lakini siku hii Mungu akaamua asikae kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akajitokeza wazi wazi, akamwambia njooni nitasema na nyinyi neno. Anasema ikiwapo nabii kati yenu nitaongea naye kwa maono na kwa ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Musa.
Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema Musa nitaongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Anasema hamkuogopa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisoma hapo moyo huo unatetemeka.
Hallelujah.
Nilikueleza siku moja niko katika mkutano wa mtumishi wa Mungu mkubwa. Dakika kama 5 kabla hajaja, mimi ni mtu wa rohoni, nikakamata ujio wake wa rohoni. Kile kishindo alichokuja nacho rohoni nikawa natetemeka. Sema wow, huyu mtu anaingia. Na kweli dakika chache magari yakaingia, akashuka. Nasema baadaye natafakari, nasema lakini kuna watu huwa wanaongea wa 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 va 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 juu ya huyu mtu. Na mimi niko hapa nasikia uwepo anaokuja nao. Moyo wangu unanyenyekea ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Anasema Mungu anasema hamkuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua hasira ya Bwana ikawaka. Biblia inasema Mariam akapata ukoma pale pale. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Umeshajifunza kitu hapo? Kuwa makini sana, hasa kuhusu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua kisheria ilikuwa ni kosa, lakini Mungu hakujadiliana nao kwamba Musa amekosea, ila tu aliwaambia hamkuogopa kufungua kinywa chenu kumuongelea mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Ko niwe makini. Na hii unaweza ukaianza kuitengeneza kwa kila eneo au kila kiwango cha uongozi. Labda kiongozi wako wa seli, Bwana Yesu asifiwe. Au kiongozi wako wa kikundi labda cha wamama, kiongozi wako wa Team Jesus, kiongozi wako wa kwaya, kiongozi wako wa praise.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiwe mwepesi kuongea, kwa sababu vitu usivyovijua ni vizuri ukakaa kimya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Uwe na mtazamo tofauti. Haikuwa sehemu yao au wao kumuongelea Musa. Hainawezekana umekuja kanisani hapa umekuta mambo hayajakaa vizuri. Sasa unasema yani tuna watu wa ajabu sana, tuna viongozi wa ajabu sana. Tuna nini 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 nini. Wavivu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwani hawajui sisi tuna mambo mengine?
Bwana Yesu asifiwe.
Usiwe mwepesi kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu unajitafutia tu matatizo. Mwangalie jirani yako, mwambie epuka matatizo yasiyo ya lazima.
Epuka matatizo yasiyo ya lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua afadhali upate matatizo kutoka kwa shetani, tutayakemea toka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini yanayotoka au yanayoruhusiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilibidi hapa Musa amuombee yule yule ambao alikuwa anamsema. Ilibidi Musa amuombee Miriam apone ukoma. Ilibidi Musa amuombee yule yule ambao alisema nini? Mungu ananena peke yake. Kwani mchungaji ana Roho Mtakatifu peke yake? Mimi mwenyewe nina Roho Mtakatifu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo watu wa Mungu.
Amen.
Mtazamo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa mtazamo sahihi, namna ya kupalilia mtazamo sahihi. Tukwambie kitu kidogo kwa dakika hizi chache, alafu tumshukuru Mungu kwa pamoja. Namna gani nitapalilia mtazamo sahihi? Kwanza natakiwa nijue tu ninawajibika na mtazamo nilionao. Yaani hii namna ya kuona, kufikiri, kutenda, kusema, kutembea, ninawajibika nayo. Yaani sijapakaziwa. Ni mimi nimeiruhusu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninawajibika nayo, ninawajibika pia kubadilisha kama ninataka kubadilisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa ili niwe na mtazamo mpya au mtazamo tofauti, lazima niwe na mchakato mpya wa kuchakata ndani yangu, ndani ya akili yangu.
Bwana Yesu.
Niwe na mfumo mpya wa kuchakata hisia zangu, wa kuchakata imani zangu, wa kuchakata kufikiri kwangu, ili niweze kutenda, kusema na kuwaza kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo niwe na namna mpya ya kuchakata mawazo yangu. Ndio tunajifunza kwa Daudi mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Alijichunguza. Na Biblia inasema kila mtu aipime kazi yake yeye mwenyewe, ajichunguze yeye mwenyewe. Tumesoma hapa anasema jijaribuni wewe mwenyewe. Kupima mambo yako, pima matendo yako, pima mawazo yako. Angalia unavyowajibu watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu liruhusu neno la Mungu liondoe hizo namna ndani yako. Liondoe hayo mambo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana anatawala. Unajua neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 23. Ndio jinsi gani naweza nikabadilisha mtazamo wangu. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 23. Neno la Mungu linasema ikiwa mlimsikia
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu upya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mvue kwa habari ya nini? Ya mwenendo wa kwanza. Namna zile za kwanza mzivue, ambazo mliziendea kwa kufuata ile namna zinazoharibika na zenye tamaa za kudanganya. Anasema na mfanywe wapya katika roho za nia yenu. Unajua roho za nia yenu, neno hapo katika akili zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sehemu ambapo vitu vinachakatwa.
Anasema mfanywe wapya katika akili zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati, kila wakati namna isiyo sahihi inapotaka kutoka ndani yako, unaizima. Bwana Yesu asifiwe. Unaizima, unajikumbusha wewe mwenyewe, unajisimamia wewe mwenyewe, unajiwajibisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtazamo wako ndio kuinuliwa kwako. Tumejifunza mifano ya watu kama wangapi? 6. Na ningeweza kuendelea mifano ya watu wengi katika neno la Mungu. Lakini hiyo imekupa kuona sehemu mbalimbali ambazo wewe unaweza ukafanya marekebisho na zile ambazo Roho wa Mungu anaongea na wewe kuanzia saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba tusimame tumshukuru Mungu.